Karibu Mwana Kiswahili TV popote ulipo ulimwenguni. Kama unataka kuwa moja kati ya familia ya Kiswahili TV, kazi yako kubwa ni kubonyeza maandishi yameandikwa hapo chini subscribe na rangi nyekundu, lakini pia kujenga uaminifu zaidi, bonyeza maandishi au bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa endapo tukikuwekea habari mpya. Nikukaribishe kutazama na kusikiliza wasifu wa aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi alizaliwa Kivule huko mkoani Pwani, Tanzania bara, lakini wazazi wake walihamia Unguja alipokuwa mdogo, na kuanzia mwaka 1933 alipokea elimu ya msingi na sekondari kwenye shule ya Mangapwani na Dole Secondary School alikohitimu mwaka 1942. Baada ya masomo ya ualimu aliendelea kwenye chuo kikuu cha Durham nchini Uingereza. Alianza kufundisha shuleni, akaendelea kuwa mkuu wa chuo cha ualimu Unguja hadi kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu ya Zanzibar baada ya mapinduzi kwenye mwaka 1963. Na ilivyofika mnamo mwaka 1970 alipewa uwaziri wa nchi katika ofisi ya rais, akaendelea na vyeo mbalimbali katika serikali ya Zanzibari pamoja na waziri wa afya, wa mambo ya ndani na wa utalii. Alihudumia pia miaka 5 kama balozi wa Tanzania nchini Misri. Kwenye Januari 1984 aliteuliwa kuwa rais wa Zanzibari baada ya mtangulizi wake Aboud Jumbe. Mheshimiwa Mwinyi alilazimishwa kujiuzuru katika nafasi kama rais wa Zanzibari. Alikuwa pia makamu wa rais wa Muungano. Katika uchaguzi wa mwaka 1985 aliteuliwa na CCM kuwa mgombea kwa nafasi ya rais wa taifa na akachaguliwa bila mpinzani katika mfumo wa chama kimoja. Wakati wa urais wa kitaifa wa Mwinyi, sera za ujamaa zilianza kugeuzwa. Badala yake sera za soko huria zilianzishwa, masharti ya kuingiza bidhaa kutoka nchi za nje yalipunguzwa na uanzishaji wa biashara ya watu binafsi ulihamasishwa zaidi. Na ilivyofika mwaka wa 1991, Mwinyi alianzisha tume ya Nyalali iliyopendekeza kuanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Wakati wa awamu yake kwenye miaka ya 1995 ulitokea uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi vya kisiasa nchini Tanzania. Na pia Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliongoza serikali ya awamu ya pili, aliingia madarakani rasmi tarehe 5 Novemba 1985. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Kivule Mkuranga, mkoa wa Pwani tarehe 5 Mei 1925. Alikuwa mwalimu wa shule za msingi za Mangapwani pamoja na Bumbwini Zanzibar. Kisiasa, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chama cha Afro-Shirazi ACP mwaka 1964 na kushika nyadhifa mbalimbali za serikali ya Zanzibari na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile katibu mkuu Wizara ya Elimu Zanzibari mwaka 1963, waziri wa nchi ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1970, na kati ya mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alikuwa waziri wa afya, Wizara ya Mambo ya Ndani, Maliasili na balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri. Mwaka 1984 alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibari na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na itakumbukwa Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi pia ana cheti cha umahiri wa lugha ya Kiingereza alichohitimu katika taasisi ya Regent Uingereza mnamo mwaka 1960 na cheti cha umahiri wa lugha ya Kiarabu alichohitimu Cairo, Misri mwaka 1972 hadi mwaka 1974. Rais mstaafu wa Zanzibari na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi amefariki leo hii tarehe 29 Februari 24. Mzee Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar kuanzia Januari 30, 1984 mpaka Oktoba 24, 1985 na alikuwa rais wa pili wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 mpaka 1995.
Mzee Mwinyi amewahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia mwaka 1990 mpaka mwaka 1996. Rais Mwinyi akiwa rais wa Tanzania ndipo nchi nyingi barani Afrika ziliingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, yani multi-party democracy. Hapo ndipo jina la utani la Mzee Luksa lilipoanza, kwani serikali ilianza kuruhusu mambo mengi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Tanzania pamoja na kukuza uhusiano na mataifa ya Magharibi. Rais Mwinyi atakumbukwa kwa uchapakazi pamoja na ucheshi wake. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, uwanja wa mpira wa shule ya sekondari ya Ali Hassan Mwinyi Tabora, pamoja na Ali Hassan Mwinyi Elite School jijini Dar es Salaam ni moja ya baadhi ya sehemu zilizopewa jina lake ili kuenzi mchango wake katika utawala bora wa Luksa aliyokuwa nao. Hii ni Kiswahili TV na kazi yetu kubwa ni kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Na mimi naitwa Simon, nimekusogezea wasifu lakini pia historia. Kama ulikuwa uifahamu basi huyo, na kama ulikuwa humfahamu kwa undani zaidi, aliyekuwa rais wa awamu ya pili aliyeingia madarakani rasmi Novemba 1985, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, tangu kuzaliwa kwake kule Kivule Mkuranga mkoani Pwani, ambapo pia alizaliwa tarehe 5 Mei 1925, kazi zake mpaka umauti umemkuta hii leo jijini Dar es Salaam. Naitwa Simon, hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wewe uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa. Lakini pia kama wewe unatamani kutangaza nasi, basi sisi milango iko wazi, sisi madirisha yetu yako wazi. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia DM kwenye mitandao yetu ya kijamii kama TikTok pamoja na Instagram @KiswahiliTV Online.